Hi everyone, I hope you're doing well. So welcome to Rick B TV. It's your host Betty Mutisia. Okay guys, niliwaambia hii ni hustle na vijana na leo tumekuwa tukifanya kazi na Alex Prezzo wa Mouldings. First alitupeleka Karen akatuonyesha the big mansion yenye amefanya mouldings na tuliona hiyo hao inakaa fiti sana. So ametutafuta tena akatuambia tulete Kitengela, like ameamua kututembeza, kutuonyesha amefanya kazi safi sana na watu wanamtrust sana. So we are here at Kitengela, nataka tuonyeshe pia nimeona this big house inaitwa Magnificent House. Atuambie pia hii alitake process gani, aliwork na kina nani, alifanya for how long, alitumia materials gani. We are here to answer some of the questions zile najua zime pop in your mind right now. So guys, acha tu welcome Alex Prezzo mwenyewe. Sasa Alex, kwaje?
Poa kabisa. Niko poa.
Naona umetupigia luku yako hapa baridi.
Asante.
Salimia watu wetu wa nguvu huku nje kwanza.
Kwa majina nafahamika kama Alex Prezzo, the King of Mouldings. Ukiingia pale YouTube najiita Alex Mouldings Mouldings, usubscribe. Uingie YouTube, Instagram najiita Alex Mouldings. Uingie Facebook najiita Alex Mouldings Style. Kazi zangu nimeweka hapo, kazi kibao, kazi moto.
Okay, safi sana. So Alex, wewe kama Prezzo naona umeamua tutatembea hii country.
Kabisa, tutatembea sana.
Leo naona umetuleta hapa Kitengela.
Hapa tuko Kitengela sasa.
Acha tu move move ndio tupate a clear picture of this magnificent house.
Yeah.
Naona inakaa vizuri.
Kabisa.
Na watu wanapenda white white ama it's the only color you can use?
White ndio inatoanga kama finishing yako kwa molding. White inakuwa ina attract kila mtu.
Oh, lakini mtu akitaka maybe kutumia different color unaweza tumia.
Tunaweza tumia. Tunaweza tumia.
Naona hii house inakaa vizuri Alex.
Kabisa.
Sasa wewe ndio ulidesign hizi pillars.
Hizi pillars ndio nilidesign, nikadesign hizi sasa cladding, tukaweka pia mazeras.
Naona huko hadi kumeshahamiwa.
Wenyewe waliingia ndani. Hata pia tulifanya kazi wakiwa ndani.
Mlifanya kazi wakiwa ndani?
Eh.
Na ningependa kujua since umekuwa ukitupeleka hizi places places umefanya kazi, nini inafanya watu like bado wanakutrust? Cause kama guys saizi tumefika tumepata hii house ikiwa na watu but they had to leave ndio to shoot.
Kitu ya kwanza clients venye wanani trust nawafanyia kazi mzuri. Compound yao hata nikiwafanyia kazi hatuna tabia mbaya. Juu kama ni watoto tunajua kutreat watoto wadogo, tunajua venye tutaishi na clients wetu. Compound yako kama ni mahali kuna tiles tunaweka makaratasi. Jioni tukitoka hatusemi ati kuna wafanyikazi wataosha huko. Sisi tutabaki tumeosha compound yako, inakuwa very clean. Hata mwenyewe tunaishi vizuri, mi nawaongelesha vizuri, nakaa nao vizuri. I think tu ni ile neema ya Bwana na kujua kuishi na watu.
Na hata nimesikia wakitoka wakisema pia wanataka utengeneze gate guze guze hapo.
Pia hata venye tumekuja kushoot huku, amekuja akaniambia tena atanipatia kazi ya gate.
Wow. How does that makes you feel? Wewe kama brand sasa, wewe kama Prezzo wa Mouldings.
Mi nafurahia kabisa. Naona tu ni ile hauna ile tabia mbaya. Unafanyia watu kazi mzuri, unaishi na watu vizuri. Ukiona mtu akikwambia urudi tena kwake, hata anaweza kukuachia hata ufunguo juu au kuona ukiwa na mkono mrefu.
Oh, amekutrust kabisa.
Juu saa hiyo anaweza kuwa kwa US, anaweza kuwa kwa mbali, anakutumia pesa, unamnunulia material. Saa hiyo ukienda kumnunulia material, unamtumia ile receipt saa hiyo, unapeleka material, hakuna moja inapotea. Ndio anakuwa sasa na hiyo uaminifu na mimi.
So unaweza sema pia the group of people wenye una work now pia wako trusted. Because unajua unaweza fanya kazi na msee lakini yeye anaiba tu chini ya maji maji.
Ai, wanani trust mimi tangu hata nianze hii kazi. Hata unitumie nikuje, hata ukiwa US unitumie pesa ninunue material yako. Hata ibaki 5 bob. Mimi nakwambia imebaki hii pesa yako na kuwekea vizuri. Kama ni receipt zako, nachukua receipt zako na kama leo nimenunua cement, kesho nikuje ninunue stainless, zote hizo receipt naziweka mahali pamoja na kupigia picha na kutumia. Siku ile wewe utakuja uniite sasa kwa nyumba yako uone sasa kazi na kuletea receipt zako penye pesa zilikuwa zinaenda, ukinitumia na kuwekea kila kitu.
Kila kitu. Hadi client anakutrust kabisa.
Ana ni trust.
Na ushai work maybe na watu and then ukapata ukakuwa na cases za theft ama misbehaviors?
Mimi sijaipata vitu kama hizo juu mimi najuanga kama site iko na watu, watu wale naweza wapeleka, vijana wale naweza wapeleka, wamejua venye kazi tunafanyanga.
Aha. Aha. Mhm. Aha.
So unapatanga mi cases kama hizo mi hazijai nifikia.
Na inaonekana pia unalisha wafanyikazi wako vizuri.
Lazima utreat maboys, ndio hata unatreat maboys vizuri, hata wakitoka kwako wakienda pale nje wanasikia venye kuko, ndio wakurudie tena.
Aha. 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 Mhm. Kabisa vile inafaa.
Eh, eh.
Na sasa hii hao it seems quite smaller compared to hizo house zingine tumeenda.
Mm, mm.
Ningependa kujua iko na how many rooms?
Iko na five bedrooms.
Mhm.
Eh, ni bungalow iko na five bedrooms.
Na it's been how long since ijengwe?
Hii I think mwenyewe hii nyumba aliniambia alijenga 08.
Alijenga 08. Aha.
08 ndio last year mwezi wa 10 ndio tulifanyia moldings.
Last year mwezi wa 10 na ili take how long kufanyia moldings pia?
Eh. Hii juu si kazi haikuwa mingi sana, tulienda tu 2 weeks.
Aha. So inamaanisha kama ilijengwa 08, so by 2010 already alikuwa asha move in.
Eh, eh.
Oh, so mlikuwa tu mnafanya molding kama mtu ako kwa nyumba tu.
Eh, kama kwa nyumba hii amekaa sana, alikuwa tu
Na hii hao ilikuwa finished ama ilikuwa unfinished ukianza kufanyia molding?
ilikuwa imepakwa rangi, ilikuwa wameweka plastering kwa pillars, ndio nikakuja nikawekea moldings, nikawekea hizi claddings, ndio at least tukaingeuza tena sura yake.
Aha. Mhm. Aha. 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 Mhm. So that means kama kuna potential client hapa nje amejenga nyumba yake lakini ameona kazi unafanya na pia anataka umfanyie moldings, unaweza fanya pia.
Eh. Tunaendanga tunafanya hata zingine nitawapeleka Kakamega, wapi mingi tumefanya.
Aha. Aha. Twende Kisumu.
Runda nimefanya, zimemaliziwa plastering, zimemaliziwa rangi, watu wameingia ndani, tunaenda tena tunaichange.
Aha. Aha. Ni hivyo tu.
Mm.
Wow, sasa sijui kama leo tutaingia ndani kuzina na already ishahamiwa ama kutaenda aje.
Leo wenyewe wamefunga na wameenda.
Aha. Aha.
Sisi ndio tuko kwa compound.
Na nimeona unajua kuna watu huku nje wana okay, nime receive a lot of messages, watu wanasema Betty, uko sure huyo chali ndio anafanya hiyo kazi? Unajua naona huyu look young, so nimewa promise juu I think uko na hii video ya ukianza kujenga, ukianza kufanya molding ya hii nyumba.
Mm. Eh. Eh, iko YouTube nilishoot na mtumishi.
Aha. Aha.
Wanaweza ingia tu waende wa search YouTube la Alex Mouldings Mouldings, wateremke tu.
Aha.
Hiyo ndio ilikuwa video yangu ya kwanza tulishoot na mtumishi venye hii nyumba ilikuwa na nikiwa kazini pia.
Aha. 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 Aha.
Eh.
So I think pia tutawadownloadia kapart kadogo tu wasione ni kiki. Unajua Kenya watu siku hizi ni kubaya.
Hawaamini.
Alafu ningependa, how about the windows?
Mm.
Ebu wewe ndio ulifanya windows pia ama ulipata?
Eh, ni mimi madirisha yote, pillars zote ni mimi nimefanya.
Aha. Na hii window ulikuwa hii ni ya sampling ama ulikuja tu wakakush?
By the way, huku Kitengela tu kuweka sambo.
Aha. Aha.
Mwenyewe alikuwa amenijua, ameona picha zangu kadhaa, nimemtumia picha.
Aha. Aha.
Pia alikuwa ameniambia amenifollow.
Oh, amekufollow.
Yeah. So alikuwa ananifollow anaona tu kazi ile nafanya ile nimepost, anaangalia, ana like, ana comment.
So aha. Aha. Aha.
Eh.
So client mwenyewe ndo alikureach out kwa social media ama alikujua aje, mliget aje into contact with him?
Mi sijui juu alinipigia simu.
Aha.
By the way, siku ile aliniitia kazi, alikuwa alinipigia simu akaniambia ameingia kwa Facebook yangu, amenifollow, anaonanga zile kazi nafanya, nasema niko Kisumu, nasema niko Kakamega, lakini hajaiona nikisema mi naishi Kitengela, lakini hakuona nikisema niko kazi Kitengela.
Aha. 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 Mhm. Oh yeah. Aha. Mhm. Oh, aha.
Venye aliniita tu, juu hata yeye aliniambia alikuwa anafikiria mimi naishi kama side za Kisumu ama Kakamega.
Aha. Aha. Oh, juu huko ndio umefanya kazi most.
Mimi nikamwambia tu naishi Kitengela.
Aha.
Nikakuja tukaangalia kazi tukaelewana na tukaingia kwa kazi.
Aha. Aha. So hiyo time hakuanga ameweka windows bado.
Alikuwa ameweka.
Alikuwa ameweka.
Eh, alikuwa ameweka.
Sawa, hebu sijui kama tunaweza zunguka. Ulisema material yako tu ni ile tu moja.
Ni ile tu moja ile the fine sand, cement, hizo tu.
Aha. Aha. Wow, hebu acha tuone kama tutazunguka. Huku nyuma pia umeguzaguza.
Huko kote nimefanya hizi corners.
Eh, naona kunakaa vizuri pia. Hebu tell us about this.
Hiyo inaitwa corner.
Inaitwa kona.
Eh, juu hii nyumba tu kuweka skirting, si unaona madirisha tunamalizia, wataziona tunamalizia, tunaweka claddings chini.
Aha. Aha. Aha.
Nilimwambia tusiweke skirting lakini tutengeneze corners.
Aha.
Ah, tusharpen hizi corners za nyumba.
Wow, hii inakaa vizuri. Hapa tunaweza pita tutokee.
Eh. Eh.
Sijui kama tunaweza pata clear view of it. Wow.
Naenda tu akinini akichukua.
So hizi madirisha zote ni wewe umetengeneza?
Hii ni mimi nimetengeneza kutoka juu mpaka chini.
Aha. Na ilikutake how long kudesign hizi madirisha nini?
Ni 2 weeks.
2 weeks. You're kidding me.
Eh. Yeah.
So mtu kama kuna nyumba yake imejengwa nataka molding, it's only taking 2 weeks. Na ushamaliza.
2 weeks. Kuna zingine hata zinatupeleka 3 months.
Na Alex, since unafanya hii kazi, I'm sure haikosi challenges. Yes, you're doing an amazing work, lakini what are some of the challenges zile unapitia?
Challenge zenye naweza sema tu napitia ni kidogo kidogo.
Aha.
Saa hii tuseme pressure ya kazi ni kama ilishaisha, juu nilijua venye naweza deal na watu, naweza ishi na clients wangu, juu naona pressure saa hii si mingi.
Wow. Aha. Mhm. Aha.
Ni ile tu ile kuchoka, mnaweza travel kutoka Kitengela muende mpaka huko Kakamega, unapata kama huko gari zinaweza haribikia kwa barabara.
Mhm. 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 Aha.
Mwenyewe alikuwa anawangoja site, anawaambia nataka kuenda, unapata tu ni hizo challenges tu kidogo kidogo.
Aha.
Mm.
Na tuseme umefanyia client kazi safi hii, alafu ikafika point anakwambia, "Aki Alex, mimi sahii sina pesa." Wewe una deal aje na hiyo situation?
Kitu ingine, mi hata nikikuja kwa kazi yako tunaelewana.
Aha. Aha. Aha.
Tukielewana, ukikuja ukiniambia for example kama kazi tumesikizana ni 40,000 na uko na 30,000, mimi naweza jua juu niko na vijana wangu na hakuna haja tupoteze kazi.
Aha. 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 Mhm. Aha.
Mi bora tu tuelewane kila kitu, uniambie Alex, huu mwezi sitapata hii pesa, nitapata hii 30,000, hiyo ingine next week, next month ndio nitakutumia.
Aha. Mhm. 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 Aha. Aha.
Mimi nitakuja tu nichukue pesa zangu kama ni 40K, nikuje nimfanyishie client kazi mzuri, tuelewane, tusainiane hiyo contract.
Aha. Aha. Uchukue pesa zako.
Eh.
Aha.
Bora tu nimfanyie kazi. Juu hata nikifanya kazi kama Kitengela, ujue hapo nimejenga jina.
Aha. Mhm.
Eh.
Na hapa Kitengela umefanyia kazi watu wangapi? Sijui uko nyuma.
Kitengela mi naishi Kitengela lakini nimefanyia hii tu ndio nyumba yangu moja Kitengela.
Hii tu ndio nyumba yako?
Eh, ile nimefanya Kitengela.
Wow. Hey, inakaa vizuri aje.
Mm.
Hey, umefanya kazi safi sana.
Eh. Asante.
Wow. Hey, naona pia huko windows, I'm sorry for that.
Mm.
Pia hizi madirisha ni wewe umetengeneza.
Eh. Hizi zote ni mimi nimetengeneza.
Aha. Wow.
Sasa hii ni balkoni ya nyuma.
Hii ndio balkoni ya nyuma sasa.
Mm. Eh, eh.
Na wewe ndio ulikam tu na ideas za hizo dirisha vile zitakaa.
Eh, ni mimi nimekuja nazo.
Nini ilifanya ukafikiria udesign dirisha kama hizi maybe?
Juu unaona kama hii balcony haina zile pillars kama si kama ya mbele.
Aha. Aha. Aha.
So nikaona mwenyewe nikimdesign hizi madirisha venye ziko, hata ukirudi side ya nyuma utakuwa hata unafurahia hata ukikaa hapa.
Aha. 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 Eh, unaona hapa ndio wanafanyia tu safi, wanafurahi tu.
Eh, utakuwa tu unaona sura yake ni mzuri. Eh.
Wow.
Mm.
Tell us something about molding sasa.
Mm.
Utatuambia aje?
Ile tu naweza ambia watu saa hii tuko digital.
Aha. Aha.
Na tukifanya kazi, watu wakimaliza kujenga wasisahau, wakimaliza kujenga nyumba zao, wakimaliza roofing, wakimaliza plastering, kabla wapake nyumba rangi, watuite sasa tuwawekee umaridadi sasa, zikae kama zile nyumba za Nigeria.
Aha. Mhm. Aha. Za Nigeria. Hiyo ndio vision yako.
Eh.
Unataka Kenya, Kenya pia.
Sasa hiyo ndio vision yangu sasa, hiyo touch. Eh, hiyo touch sasa ya Mouldings. Nyumba inatoka vizuri.
Aha.
Watu waache nini kushinda ati kwa wakiwatch hizi mamovie za Nigeria wanasema hiyo au iko sawa.
Aha. Aha.
Bado Alex anakuletea au inafanana tu kama yeye.
Inafanana tu na hiyo.
Eh.
So in case mtu download picture kwa social media kuja kuonyesha nataka design kama hii, will you be able to design something like that?
Ah, hiyo kwangu itakuwa ngumu. Labda ajenge nyumba kama hiyo.
Mbona? Like already ameshajenga nyumba, sasa nataka tu mfanyie molding.
Mm. Finishing.
Yeah.
Hiyo sikatai, ile iko tunaweza angalia kama hiyo design inaingiana na nyumba yake, tunaweza mwekea hiyo design.
Aha. Aha. Mhm. Aha.
Lakini kama design haingiani na nyumba yake, hiyo itakuwa ngumu.
Mhm. Itakuwa ngumu.
Eh, itakuwa ngumu juu tuna design mouldings kulingana na venye nyumba yako umejenga.
Mhm.
Eh.
Eh, sawa sana guys, mmesikia, that's from Alex Prezzo mwenyewe. Hebu talk to your clients kwanza huko nje.
Eh.
Unajua kila mtu ana watch hii video ni potential clients.
Chenye naweza ambia clients wangu, mimi ni mpole, mimi namwamini Mungu, mimi nasema Mungu mbele.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo clients wangu wasisahau, kwa uwanja kuna Alex Mouldings, Prezzo wa Mouldings.
Mhm. Prezzo mwenyewe.
Wakimaliza kujenga manyumba, wamalize plastering, kabla waanze kupaka rangi, watuitie, tuwachenjie sasa nyumba zao zikae palace.
Mhm. Aha. Eh, hata wakikaa tu wana feel tu wako in a good environment.
Una enjoy Ni sura sasa, sura ya nyumba ni finishing, hiyo touch.
Na ulisema bei ya mwezi kosana pia.
Ah, hiyo hatuwezi kosana. Hata ujenge nyumba ya rumu moja, ukuwe na dirisha moja, hatuwezi kosana.
Aha. Aha. Okay.
Tutaelewana na tutafanya kazi.
Hey Alex, at this age, saizi uko how old maybe?
27 years.
27 years. Na una feel hey, umeachieve a lot.
Yeah.
What's the biggest achievement yenye umeachieve since uanze hii hustle yako?
Ile kitu naangalia hata nikifanya hii kazi, naangalia hata kabla ifike 2030 kama ni kupenda kwa Mungu.
Aha. Aha. Mhm.
Juu ile nimekuja kujua Kenyans hawawezi hawatu trust kwa hii kazi.
Aha. Mhm. Aha.
Unapata wanaenda wanachukua wa China, wanawaleta wafanyie hizi moldings, wanakuja na zile mashine.
Aha. Aha.
Chenye naweza waambia tu watuite kazi hiyo, ndio naangalia at least hii ikuwe kama kampuni kubwa Kenya, tuwe tunaenda kazi kama watu wa Tanzania wakitutaka, kuliko kuenda kama US ama China.
Aha. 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 Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Wanaingia tu Kenyans wanatupata.
Aha.
Kama ni watu wa China wanataka nini, wakiitwa wanaweza sema mi naweza kuwa kama ambassador wao.
Wanawapata tu. Aha. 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 Oh yeah.
Wanasema wanatu request kama mtu anataka, kama ni client anataka China mtu wa Mouldings, wanaweza sema kama East Africa kuna jamaa, Kenya kuna jamaa anajiita Alex Mouldings Mouldings.
Mhm. Aha. Mhm. Kuna jamaa Prezzo mahali Mouldings Mouldings. Aha.
Pia hapo nawasaidia.
Alex, ulisema Kenya kuna msee mwingine anafanya moldings, it's only you.
Wazee wako pia, wazee wako wamefungua kampuni zao, lakini nikiangalia yangu si ile chocha, lakini nikiangalia hii kampuni yangu ndio naona iko on top.
Aha. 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 Mhm. Mhm.
Juu unapata mimi niko na 40 guys na manage hao vijana kutoka January to December wanakuwa kazi kila siku.
Aha. Mhm. Mhm. Wow. Aha.
Na tunafanya kazi na wao, wamesaini contract, tunafanya kazi na wao kutoka January mpaka December.
Aha. Mhm.
Siku ile tunapumzika ni Sunday, siku ya kanisa.
Sunday lazima watu wakumbuke God.
Saa hii watu January wamesema kumekauka, job imeenda chini, hii kazi tumetuanga.
Aha. Lakini we inakaa January. Umejaajaa na huku tunalia njaa tu.
Ni Mungu, ni Mungu, ukipeleka Mungu mbele saa ile watu wanalia, kwako inakuanga ni sikukuu.
Aha. Aha. Enyewe God had disappointing you watu as long as you're working hard.
Na pia ile fungu la kumi inasaidianga pia kazi yako.
Aha. Mhm. Oh, pia unatoanga fungu la kumi.
Ile unapata kama hii wiki nikipata kama profit yangu kama ni 10,000, mi 1,000 napeleka kwa kanisa Sunday, nikipata 100 napeleka 10K kwa kanisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mi sitaki kuona watu wengi ile wanaangukanga hata kazi zao, wanaona 10K kupeleka kwa kanisa, hiyo ni pesa mingi.
Mhm. Aha. Ni pesa mingi sana.
Hiyo si pesa mingi, hiyo ni pesa kidogo.
Na aha.
Juu hiyo sasa 10K hiyo Mungu naye atafungua njia, utapata a million.
Mhm. But there guys, Alex Prezzo wa Mouldings, he is a nice guy, ni msee humble. I remember the first time kummeet alikuwa ametulia, ananiambia unajua mi nafanya moldings, niko like ai hapana, haikai, unajua moldings iko na tudo, lakini vile yeye anajiportray kwa watu it's a different way. So naweza penda kujua nini na kufanya ukae humble. Is it because you're coming maybe from a humble background ama?
By the way, mimi nimeishi na watu wakubwa, nimeishi tena na watu wadogo, nimeishi na watoto wadogo.
Aha. Mhm. Mhm.
Kitu ya kwanza chenye nilijua, ukitaka kuenda mbali, heshimu watu.
Aha. Mhm. Aha.
Na ukiangalia kama watu wakubwa kama akina Ruto, ukikaa na wao watakuambia kitu ya kwanza usikuwe na tamaa.
Mhm. Mhm.
Siku itafika hata mahali wamepitia mambo mingi. Kwa hivyo ndio mimi inanifanyanga mimi siringi, hata nikiwa na pesa ngapi mi siwezi ringa.
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Mimi mahali muko venye unaishi, mimi tutaishi tu hiyo maisha.
Aha.
Nikienda nikikutembelea kwako nipate umepika kahawa, siwezi kukwambia sikunywangi kahawa, nitakunywa hivyo.
Hiyo tu aha. Hiyo tu ndio utakunywa.
Na pia Mungu anapendanga yule mtu atakangi kujiinua mbele za watu.
Mhm. Mhm. So una believe God tu ndio anakuinua.
Ni Mungu tu ananiinua, napatana na watu wakubwa.
Aha.
At least nione siku moja tumeenda China. Pia hata naomba Mungu nipate siku moja nimeingia tena Citizen TV.
Hey, kuwork na Amen. Huko utafika, hata utafika BBC International Stations.
Wanioji ndio watu waniona.
Alex, umesema ulianza hii work yako 10 years ago. So if right now uko 27, that means ulianza ukiwa 17. Hiyo time ulikuwa umemaliza high school ama ulikuwa umemaliza?
Mi niliingia nikiwa mdogo juu akili yangu Hata nikiwa shule ilikuanga sharp. So hakuna ati niingie class nilikuanga narudia. Akili yangu ilikuwa sharp. Unanipata kama niko class 3 ama 4 ama 6, unanipata hata vitu za class 8 mi nafanya. So akili yangu ilikuanga sharp.
Ilikuanga too sharp. Na now that umeanzisha, like umesema mtu kama ako na interest anaweza kuja umfunze.
Eh.
So ningependa kujua hii kazi madem pia wanaweza fanya ama ni machali pekee?
Madem pia wanaweza fanya kazi juu kuna mademu wengi tunaonanga wanafanya kazi huku nje kama hizi za kujenga mawe.
Mhm. Aha. Eh, aha, yeah.
Kuna mwingine nilikuwa na muapproach namwambia kama anaweza kuja nimfunze sasa hii kazi ya mouldings ya finishing.
Mhm.
Juu ukiangalia nyumba zitazidi na kujengwa na watu watazidi na kujenga.
Mhm. Mhm. Aha.
So ndio nilikuwa namuita akaniambia nitulie kidogo, kuna mahali yako akimaliza atakuja.
Aha. Mhm.
Juu mimi pia napenda, lakini napatananga wasichana mademu wanakuwa watu wangu wa mkono, lakini nataka nifunze kama wamama, nifunze mademu hii kazi ya molding sasa wakuwe mafundi at least.
Mhm. Mhm. Ehe. Ehe.
Hata ile siku unajua kuna kitu mzuri, hata ukitoka kwa uwanja unasikia huyu jamaa ndio alinifunza kazi.
Haiko gender biased. Aha. Aha. Mhm.
Pia hata Mungu kwa Mungu ni baraka.
Aha. Aha.
Mm.
Wow. So to our ladies out there, kama umekuwa ukijiuliza utafanya kazi gani, umesikia you can reach out to Alex Mouldings Mouldings, atakufunza na utaanza kuget your income.
Eh. Eh.
Na umeona vile anafanya kazi safi sana, si ndio?
Eh, eh.
Hebu ongea na vijana wetu, ongea na utu teenagers. Unajua kwanza siku hizi vijana wameingia into drugs.
Okay.
Unapata mtu ameshinda the whole day ni drugs. So hebu talk to them, change their life.
Ah, chenye naweza ambia vijana wale wako hapa nje wanatuangalia, kitu ya kwanza wasikuwe na tamaa, wasiingililie kuchukua vitu za wenyewe.
Aha. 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 Mhm.
So kama ni kijana, hata ukipata ile pesa yako kidogo, usikuwe na tamaa.
Mhm.
Hiyo pesa kidogo ndio inaletanga pesa kubwa.
Mhm. Aha.
Watoke mambo ya pombe, miandarati, kukula hizi nasikia miraa, tena warudi tu kanisani, kurudi kwa Mungu.
Mhm. Mhm.
Mungu ndio tu atakuinua. Kwa hivyo tu waende tu polepole, na kila mtu mwanaume, msichana, nani anakuanga na talanta.
Aha. Mhm. Mhm.
Hii dunia hakuna mtu hana talanta. Ule hana kazi, yeye anajua kona respect hakujangi.
Kabisa. Aha. Aha.
Mimi anaweza nitafuta, mimi nitampa kazi.
Aha. Utampa kazi.
Eh, na tutachapa kazi.
Maybe tupatie pia social media yako na namba zako pia mali wataku reach out.
YouTube najiita Alex Mouldings Mouldings, wanaweza ingia hapo wasubscribe, ndio hata nikiposti kazi zangu wanaziona.
Aha. Aha. Wanaona tu hapo.
Ukienda Instagram najiita Alex Mouldings, ukiingia pale Facebook najiita Alex Mouldings Style, wanaweza ingia hapo wanifollow, wacheki majobu zangu.
Aha. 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 Aha.
Namba yangu ya simu ile wanaweza nipigia ni 0726 675 694.
Aha. Aha.
Hata saa 8 usiku akinipigia nitachukua simu tuongee, bora tu ikuwe ni kazi.
Mhm. Aha. Ni kazi, sikuwe maneno zingine.
Mm. Ah, kazi tu.
Okay, so thank you so much, Alex.